Kaya.
Majengo mbalimbali,
Hata jengo letu hili jengo litoke.
kutuonyesha majengo mbalimbali, na tumeshuhudia kwa kweli ujenzi unaendelea vizuri na hata kwa ubora mzuri. Ni matumaini yetu kwamba ujenzi huu utakamilika kwa wakati kama ilivyokuwa kwenye mkataba wetu. Tunajua kama serikali hamtudai, kwa hiyo tunatarajia tu kupata kazi nzuri kutoka kwenu ili mkataba utimilizwe kwa kadiri ulivyokuwa umepangwa. Na kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine ambao tuko nao hapa leo, tunawashukuru kwa kutenga muda tena kuja kutembelea mradi huu. Lakini mradi huu ni jitihada za serikali yetu za kuongeza ujuzi kwa vijana wa Tanzania ili waweze kutumia katika soko la Kitanzania, soko la kimataifa, au hata waweze kujiajiri na kuajiri watu wengine. Msisitizo wa serikali yetu sasa ni elimu ujuzi. Tunapitia mitaala ya shule za msingi mpaka sekondari, na pia vile vile mitaala ya vyuo vya ufundi na mitaala ya vyuo vikuu. Yote tunaipitia kutokana na maelekezo ambayo tulipewa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo tunaamini mitaala hiyo itakapokuwa tayari, hata majengo ambapo wanafunzi hao watakuja kujifunza yatakuwa yako tayari. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wenzetu wafahamu kile ambacho serikali yao inafanya, ni mambo makubwa yanayofanya, na wao wako tayari kuunga mkono jitihada za serikali hii kwa kuleta watoto au vijana wao kusoma katika vyuo hivi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mkuu wa Mkoa kwa muda huu, naamini utapata fursa tena kutembelea mradi huu, na huenda hivi karibuni tutakapojipanga kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwenye mradi huu. Tunakushukuru kwa uwepo wako.
Maeneo mengine tulitembea kwa lift na nini, lakini hapa simu yangu ilikuwa na rekodi, tumetembea kilomita 1.3. Kwa hiyo tumefanya pia na mazoezi, sababu tuna ratiba mazoezi. Mazoezi leo tumeyapata tukiwa site. Hapa mimi ni comment vitu kama vitatu vya msingi kwa haraka. Cha kwanza kabisa tunazidi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pesa iliyotolewa hapa bilioni 17.9 ni fedha nyingi sana. Ungezitafsiri katika miradi mingine ambayo pia inatekelezwa na yenye tija kubwa, bado ingekuwa na impact kubwa. Lakini ni dhahiri Mheshimiwa Rais ametafsiri vizuri. Ukiangalia muundo wetu wa utoaji wa elimu, wanaohitimu darasa la saba kwa maana ya shule za msingi ni wengi sana, wachache wanapungua, wengi wanakuja kwenye sekondari. Wanapungua wachache sana kutokana na elimu bure kwenye elimu ya awali ambayo ni mpaka form 6, sasa wanakuja form 5 and 6. Kwa hiyo form 4 wengi ambao hawaendelei form 5 and 6, form 6 wengi ambao hawaendi kwenye vyuo vikuu na vyuo vingine vya kati, tunawapoteza. Kwa hiyo uwepo wa chuo cha namna hii na uwepo wa VETA, na ningefikiri ni katikati sasa ya VETA na chuo kikuu, maana yake inakuja kuabsorb kundi kubwa sana la vijana ambao otherwise tungewapoteza hapa katikati. Kwa hiyo ni maono makubwa sana na tuna kila sababu ya kumpongeza sana kwa maono haya, na sisi kama ulivyoongea vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na alivyoongea Katibu Mkuu, lakini pia Bwana Mashak Bandawe, tuna haja sana ya kufuatilia kwa karibu miradi hii na kuona inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunaendelea kumahidi ya kwamba tutaendelea kufuatilia na kuweka msukumo kwenye changamoto za hapa na pale za miradi hii iweze kwenda vizuri. Lakini la pili ni tafsiri ya takwimu ambazo zinakuja kwenye miradi hii kwenye jiji letu la Dodoma na kwenye makao makuu ya nchi. Pale kwenye mahakama Bandawe alitupa taarifa, tunategemea watumishi wa idara ya mahakama karibu 540 wanakuja. Lakini hapa kwenye chuo hichi cha ufundi Dodoma tumeambiwa na katibu mkuu itakuwa na carrying capacity ya wanafunzi angalau kwa kuanzia 1500 na ikienda kwenye full capacity watoto 3000. Sasa tafsiri yake hii ni nini katika mahitaji mbalimbali ya kuendesha utoaji wa hayo mafunzo na kadhalika na uendeshaji wa shule. Kwa hiyo lakini pia shule ya mfano kama unavyosema, lakini ujenzi wa mji wa serikali, mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tafsiri ya takwimu za idadi ya watu kama tunavyoongea mara nyingi kwenye vikao vyetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kama vile tunajiona Dodoma baada ya muda mchache sana tutaanza kucompete kwa namba na Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam kwa miaka yote hii sasa na unafikia 5 point ngapi sijui million, almost wanafikia milioni 6. Sisi kwa mwaka mmoja na nusu wa ujio wa serikali tumeshuti mpaka kutoka milioni 2 na laki moja hivi mpaka milioni 3,085,000.
Maanake bila shaka sensa inayokuja tunaweza tukawa tunalingana lingana hivi kwa namba na Dar es Salaam. Ni tafsiri kubwa sana kwa mahitaji ya huduma za ugani, huduma za ujasiriamali, huduma za biashara. Maanake watoto wakiwa wengi 3,000 hapo, maanake pia mahitaji mbalimbali ya wanaofundisha moja kwa moja, wale teaching and non teaching staff watakuwa na mahitaji mbalimbali, lakini pia wazabuni watapata kazi za kufanya. Kwa hiyo jiji letu litafunguka sana na chuo hichi kiko pembezoni kabisa mwa jiji, manake pia uwepo wake, wakati nakuja nikawa naangalia kushoto na kulia, unaona majenzi mengine mapya yanaanza. Kwa hiyo jiji linapanuka, na kwa namna hiyo msongamano katikati ya jiji litapungua pia kutokana na uwepo wa treni za mjini ambazo pia Meshaki amezungumzia vizuri. Kwa hiyo jambo la pili ambalo nataka nilicomment ya kwamba sisi kwenye wilaya tunadhani tafsiri ya kitakwimu kwenye mambo haya yana maana kubwa sana kwenye fursa za kiuchumi ambazo zinakuja katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa, jambo la tatu na la mwisho, na kwa kweli ni rai tu, wakati tukiwapongeza wenzetu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia na wizara zingine za kisekta ambazo zina miradi kwenye jiji la Dodoma, na kwa kweli ni nyingi, almost kila wizara ina kitu inafanya hapa Dodoma. Kwenye sehemu ya ardhi watusaidie. Jana niliomba taarifa kwa mkurugenzi na mkuu wa idara ya ardhi alinipatia, ni kama vile tuna wananchi 1301 wanadai almost bilioni 4.3 hivi za fidia katika baadhi ya maeneo. Rai yangu kwenye vipaumbele vya kiwizara, hebu waanze kuangalia na jambo hili. Mmoja, kwa sababu tusingetamani sana wakati tunaipokea serikali na inakuja na watu wanafurahia, wachache ambao wanafidia maeneo yao wasiendelee kulalamika. Tusingependa every time kuna ziara za viongozi tuna viportion vya watu wanalalamika mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo makatibu wakuu mtusaidie kwenye vile vipaumbele vya wizara muone. Lakini pili ni namna tu ya kizalendo ya kuwaomba kuipunguza pia serikali gharama. Kwa sababu the more tunachelewa kulipa hizo fidia hali ya kuwa zimeidhinishwa muda mrefu, maana yake inaweza zika attract riba kutokana na kuchelewa. Kwa pia serikali itaingia gharama kubwa ya going forward. Kwa hiyo ukiondoa ili ambayo ni rai tu kwenu viongozi, lakini otherwise sisi kwenye ngazi ya wilaya na kwa maelekezo pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuko tayari kutoa ushirikiano wakati wowote kuona kwamba kazi za serikali zinakwenda vizuri na wananchi wanaipokea serikali yao hapa Dodoma na wanatoa mashirikiano makubwa. Sisi tutatoa ushirikiano pia kuona kwamba kazi zenu hazikwami wakati wowote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dodoma ya Samia.
Fahari ya Watanzania.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.